Faidika na Mawaidha Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu katika imani, nasaha yangu ni kuinasihi nafsi yangu pamoja na kukupa nasaha wewe ndugu yangu katika imani juu ya swala zima la kuacha maasi ili tupate radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, na pepo iwe ndiyo mafikio yetu baada ya maisha yetu ya dunia na baada ya hisabu. Ndugu yangu katika imani, ikiwa wafanya maasi basi haraka sana acha kufanya maasi na ukae katika mstari ulionyooka, kwani kule kuacha kwako maasi kuna advantage kubwa kabisa ambayo utaipata. Na Allah mtukufu ameeleza haya katika Quran, katika Sura An-Nazi'at. Allah mtukufu anasema, wa amma man khafa maqama rabbih, na yule ambaye atakayehofia kusimama mbele ya Mola wake, atakayehofia kumhofia Allah subhanahu wa ta'ala, wanaha nafsa anil hawa, na akaikataza nafsi yake juu ya matamanio ya kufanya maasi, ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, fa innal jannata hiya almawa, hakika pepo itakuwa ndiyo mafikio yake, pepo itakuwa ndiyo makazi yake. Hakika kule kuacha kwako maasi itakupelekea wewe pepo iwe ndiye urithi wako. Na muomba Allah mtukufu anijalie mimi pamoja na Waislamu wote duniani pepo iwe ni urithi wetu. Acha maasi urithishwe pepo baada ya maisha haya ya dunia. Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha, elimu kiganjani.